Naam, mtazamaji wa Costa TV, tumekuwa tukikuletea updates za mara kwa mara kuhusiana na tukio kubwa ambalo limetokea pale maeneo ya Kariakoo siku za hivi karibuni na kuacha simanzi na majonzi kwa taifa la Tanzania. Lakini leo kama tulivyodokeza hapo awali, kumekuwepo na taarifa ambazo zimezungumzwa kwamba ni mdogo wake Neema Sanga ambaye anafahamika kwa jina la Pude ndio ambaye mwili wake leo umepatikana, lakini katika kupatikana kwake mwili umeharibika vibaya kwelikweli, na zoezi la kuokoa kidogo mambo yakiwa magumu katika mwendelezo wake, na hivyo sasa wamekuwa katika jitihada za kutoa vifusi ama kifusi katika maeneo yale ya Kariakoo, ndipo hapo wakabaini kwamba kuna mwili, na jinsi ambavyo wamefuatilia kwa mapana, wamejaribu kugundua ama kugundua kwa kina kwamba mwili huo basi si wa mtu mwingine, ni Pude, ambapo siku za hivi karibuni dada yake naye katika tukio hilo hilo ambalo leo mwili wake umetambulika alilala mauti ama alifariki dunia, ambaye amefahamika kwa jina la Neema Sanga, na kuacha simanzi na majonzi kwa familia. Lakini sasa kitu ambacho tumekizungumza hapa ni tamko ambalo kama familia imetoa kuhusiana na msiba huu mkubwa ambao umeigusa familia hii moja kwa moja, lakini na familia zingine pia. Kama wanavyofahamu Watanzania sote ni ndugu, lakini tamko la familia lenyewe limezungumza, na aliyetoa tamko ile ni msemaji wa familia aliyefahamika kwa jina la Israeli Maenge. Bwana Israeli Maenge amesema jitihada sasa za kujua wapi mwili huo utazikwa basi zitafahamika hapo baadaye, lakini kwa sasa wao wanamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mungu ndio mwenye maamuzi ya mwisho na ya mwanzo ya yupi aondoke kwa wakati gani, na hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia. Kwa hiyo wao walichokizungumza ni kwamba sasa hivi mara baada ya kupata mwili wa mpendwa wao Pude ndiye ambaye walikuwa wanasubiri, kwa sababu ni siku kadhaa sasa zimepita, takriban wiki, walikuwa hawatambui kama amefariki hapo ama inakuwaje, lakini habari zilikuwa zinaeleza alikuwa na dada yake. Kwa hiyo moja kwa moja walijua ni wazi atakuwa amefariki, lakini upatikanaji wa mwili wake ndio mtihani ulikuwa mgumu kwelikweli. Kwa hiyo sasa mara baada ya mwili kupatikana, kwa hiyo familia inapanga shughuli ya mazishi na wameeleza aidha itafanyika hapa Dar es Salaam ama watasafirisha. Leo watatoa taarifa nasi tutakuletea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana tuna kifo cha mrembo huyu ambaye anaonekana hakika bado dunia ilihitaji kuendelea kubaki naye, lakini wanasema Mungu amempenda zaidi. Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana akijituma kwelikweli katika shughuli zake, na hata baadhi ya marafiki zake ambao tumezungumza nao katika vyanzo vyetu wanazungumza ni mwanadada ambaye alikuwa anajua namna gani maisha yanatakiwa kuwa. Alikuwa anatafuta kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anapata mafanikio ye binafsi, familia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo msiba huu umeacha simanzi kubwa katika familia yao, lakini taifa pia likipoteza vijana wa hawa ambao wanaonekana wana nguvu kubwa na wana shauku kubwa ya kuweza kupata matokeo ya utajiri wa haki ama halali, tofauti na watu wengine ambao baadhi yao pengine wanaiba ama wanafanya hiki na kile, lakini huyu alikuwa ni mfano wa kuigwa kwa namna ambavyo alikuwa anapambana kwelikweli kuhakikisha anapata chochote kitu. Na tunakumbuka hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan alitoa tamko, serikali ikizungumza, ambapo ameeleza kwamba sasa mara baada ya tukio hili ni wazi majengo yatatakiwa kukaguliwa ama kufanya ukaguzi wa majengo ili kuweza kujua ubora wake ili changamoto kama hii isijitokeze tena. Baadhi ya wataalamu wa majengo wao wanaeleza jengo mara kadhaa huwa linaisha ubora wake mara baada ya kupita miaka 100. Yaani nyumba ambayo wanajenga ikifika miaka 100 kama itakuwa limejengwa kwenye quality yenye ubora zaidi, yani kwenye ubora ule mkubwa sana, basi unaweza kufika miaka 100, lakini zile ambazo hazieleweki nadhani ni miaka michache sana, inabidi kubomoa na kujenga upya. Kwa hiyo sasa magorofa mengi ambayo yamejengwa maeneo ya Kariakoo Ni dhahiri shairi pia ina miaka mingi, mengine ni ya tangu wakati wa ukoloni huko ukoloni. Kwa hiyo tamko la serikali ni wazi linatakiwa kupewa kipaumbele sana ili kuweza kusaidia changamoto kama hii ambayo imejitokeza isijitokeze tena, kwa sababu bado taifa linahitaji wananchi waendelee kubaki na amani, na ndio nguvu kazi ya taifa, na hawa ndio ambao wanaongeza pato la taifa pindi ambapo wanakuwa wakijitafutia riziki zao. Asante mtazamaji wa Costa TV. Kesho tutakuwa pale maeneo ya Kariakoo kuweza kuangaza kwa kina pia kufahamu vipi bado kuna miili itaendelea kuokolewa ama kuopolewa ama inakuwaje. Basi katika uokozi huo wa miili sisi bado tutaendelea kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zipo maeneo ya Kariakoo hapa.
Nikaandikiwa rest in peace mtandaoni. Kiukweli Mungu wangu anaishi. Tulisali sana, tulimuita Mungu, Mungu akatusikia, wakatuma wanajeshi wakaja kutusaidia. Yaani tunashukuru sana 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 sana. Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Yaani kiukweli mpaka wanatufikia. Michael alikuwa ana simu ndo akatusaidia kuwapigia ndugu zake, wakawapigia wanajeshi, then ndo wakaja kutusaidia wale wanajeshi. Na mimi nilikuwa nimefukiwa kabisa na kifusi mpaka sasa hivi mguu haufanyi kazi. Lakini Mungu ni mwema, nimetoka salama kwa kweli. Serikali inafanya kazi kwa kweli. Kwa jinsi nilivyookolewa leo, wanafanya kazi sana. Sisi saa 3 kamili asubuhi tumetoka Jumapili saa 3 asubuhi, masaa 12, na nimetoka nikiwa hai kwa kweli, namshukuru Mungu.
Naitwa Michael Vincent Pauli. Nashukuru sana mkuu wa mkoa Mama Samia, wamepambana sana. Maana ile gorofa imeanguka kama saa 3. Baada ya kudondoka, sisi ile duka letu lina midoli mingi. Walipokuja kile kipagea ikabalansi kuni nini kunimeza. Kwa tulikuwepo chini, tulikuwepo kama watu watano. Unaona? Baadaye kipindi napigwa simu na waeleza ni jinsi ya sehemu ya kuvunja tupate msaada. Aki chini ilikuwa tunasikia watu kama wanavunja, wanatupita. Unaona? Tukakaa vile vile. Lakini simu ndio imenisaidia sana. Yaani simu ndio imeniokoa sana. Alafu vile vile wanajeshi, kama kuna uwezekano wa kuongeza vyeo basi waongezwe. Yaani waongezwe kabisa. Sababu sehemu tulivyotokea, sababu toka saa 3 tumetoka saa 2 kama na nusu leo. Hapo hii sehemu mpaka jamaa anakuja ile saa 8 usiku ilikuwa anatumia tochi. Yule alikuwa anatumia tochi. Kwa akimulika, baadaye namulika, namuelekeza bwana gonga hapa. Baadaye kweli nikaona mwanga fulani ile tochi yake. Baadaye nikamwelekeza nini, akatufikia pale sehemu ya tukio. Kile sehemu tulivyotokea, sehemu pabaya sana. Lakini nashukuru sana. Sina kingi cha kuongea kwa Mama Samia. Kitu ninachomuomba, kama kuna uwezekano yoyote ya kuongeza vyeo wale watu waongeze kabisa, na mkuu wa mkoa wako vizuri sana. Hali sababu tulikuwa tushakufa kabisa. Ka gorofa linadondoka saa 3. Sasa tumekuja kutolewa kama saa 2 leo Jumapili. Lakini pale chini yani tulikuwa, yani pumzi zilikuwa zinatubana, afu kiu sana. Sawa. Kwa hiyo saa 9 usiku baada ya kuingia wanajeshi wakati wanafanya wanakuja kutuokoa, wakatugea ile geni sijui, akadumbukizia pale, akanipa na maji, nikachukua ile maji nikawapa na wao wenzangu wote wakawa wanakunywa. Lakini kuna wengine kifusi ilikuwa kina wabana. Lakini kitu tunachoshukuru sisi wawili tukakaa pale, mimi na dada yangu hapo, dada Epi, hatujaumia hata kidogo yani. Yaani hiko ndio kitu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu. Pale wakati wa kwanza kabisa yule mwanajeshi wakati anaingia aliniambia nimtoe yule dada, nikawa namsaidia yule sababu pango lilikuwa ndogo. Palikuwa sehemu, palikuwa na nondo zile. Kwa nikamtoa yule, ikawa nimedumbukiza kichwa kwa mbele, wale wanamvuta mimi nampa support ya miguu kumvutia kwa mbele. Baadaye nikawa nimetoka mimi. Nilitoka mimi akatoka yule Asinta. Kwa Kwa niliwaacha wawili, lakini watakuwa washawafikia, inawezekana wako wodini. Na sisi hali tunashukuru mkuu wa mkoa Mama Samia katupambania mpaka tumetoka.
Ndugu wananchi, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Kufuatia tukio hilo, nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi. Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiriwa ipasavyo. Nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na tukio hili. Niwaombe Watanzania wote tuwaweke kwenye maombi wote walioathirika na tukio hili na tuwaombee pumziko la amani wenzetu waliotangulia mbele za haki. Serikali itaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu zoezi la uokozi hadi hapo zoezi hili litakapokamilika. Hadi sasa sababu za kitaalamu za jengo hilo kuporomoka bado hazijachunguzwa na kubainishwa, kwani kipaumbele chetu kwanza kilikuwa ni kuwaokoa wenzetu waliokuwa ndani ya jengo hilo. Navipongeza na kuvishukuru vyombo vyote vya usalama ambavyo vinaendelea na zoezi hili la uokoaji wa ndugu zetu waliokumbwa na kadhia hii. Vile vile ninashukuru mashirika binafsi na wananchi wote waliojitolea na waliojitoa na waliotoa ushirikiano katika zoezi hilo. Ninawashukuru pia madaktari wanaoendelea kuwahudumia majeruhi. Nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na timu zao kwa kusimamia kazi kubwa iliyofanyika ya uokozi. Ndugu wananchi, nimesema kuwa kipaumbele chetu kilikuwa ni kuokoa wananchi wenzetu kwanza. Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ushirikiano wake kuanzia mwanzo wa zoezi hili hadi mwisho, na kwamba taarifa za uchunguzi zitakapopatikana, basi taarifa hizi zitawekwa wazi kwa wananchi wote na hatua zitakazochukuliwa na serikali zitaelezwa kwa kina.